Walimu wakuu na wakuu wa shule za sekondari kuwa na subira na kuepuka kuwatuma wanafunzi nyumbani kwa sababu ya ada za shule ambayo haijalipwa, huku wakisubiri serikali kuachilia fedha za basari. Wakati wa hafla ya kuomba basari katika shule ya msingi ya Gachororo, mbunge wa Juja George Koimburi na mwakilishi wadi mteule wa kaunti ya Kiambu Jane Wambui wamesisitiza umuhimu wa shule kuweka wanafunzi darasani licha ya changamoto za kifedha zinazowakumba familia nyingi. Mwakilishi wadi mteule wa kaunti ya Kiambu Jane Wambui amethibitisha kuwa idadi ya familia zinazotafuta msaada wa basari zimeongezeka huku mahitaji yakizidi kiwango cha fedha zilizotengwa.
Saa hii wazazi wamejaa huku, ni basari wanajaza, na hizo basari zitakongojea kidogo kama wiki mbili tatu. Kwa hivyo watulie kidogo, kwa sababu wakifukuza watoto na hiyo pesa bado italipwa, watoto wanapoteza masomo sana, tena wanaanza kuradarada huko. Tafadhali walimu, sikizeni kidogo, mkae na watoto wetu, watulie kidogo mpaka pesa itoke, ireleasiwe from national government and county government.
Mimi ninaelewa kabisa huyu mtoto ukimfukuza akae nyumbani, wakati mwingine unapata wameingia kwa madawa za kulevya na pia wanaingilia pombe haramu. Mimi ningeomba walimu mkae na watoto shuleni, na mimi nitatia bidii kuharakisha hizi bursaries zifike kwa wakati ambao unafaa, ndio watoto wetu waweze kuendelea na masomo.
Sababu sasa hata mkiwafukuza hakuna kitu wanatusaidia nayo nyumbani. Kwa hivyo naomba tafadhali, wacha tu wasome, wakae huko shule, sababu sisi tunatafuta kazi huku mitaa hatupati. Ukienda kuuliza kazi unaambiwa hakuna vacant, hakuna nafasi. Sasa sisi tunakaa tu hivyo bila kazi, hata sisi wenyewe hatuna mpaka kitu ya kukula.
Mungu ndio alileta, ametupea watoto. Hata nyinyi msikie huruma ya watoto hawa.
Tukitoka maeneo haya kwa sasa tunafululiza hadi huko katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanaume mmoja katika eneo la Kathekani katika kaunti ya Mombasa sasa analilia haki akidai kutishiwa na maafisa wa usalama katika eneo hilo kwa kujaribu kupigania haki yake baada ya kudhulumiwa na afisa wa usalama mwaka 2023. Mwanaume huyo kwa jina Erasmus Munyao ambaye amelazimika kutoroka kwake na kutafuta makao katika kaunti ya Mombasa anadai kuwa alipigwa na kuumizwa vibaya na afisa wa polisi pamoja na naibu wa chifu eneo lao, akidai kuwa huenda deni alilokuwa